Mheshimiwa Gwajima, nyosha mkono kwa heshima wananchi.
Wajumbe wa kamati ya siasa ya CCM wa kata ya Kawe, waheshimiwa wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya kata ya Kawe, sekretarieti, mabaraza yote, wenyeviti wa mashina wa kata ya Kawe, wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina imani mwenye macho haambiwi tazama. Kila mwananchi, kila mwanachama amejua leo tumekuja kufanya nini. Kilichopo mbele yetu kila mtu anajua kinakuja kufanya nini. Sisi kazi yetu ni kutenda, na wale wanaokwenda kuandamana tuwaachie waandamane, na ndio maana wakiandamana tunawaongezea gari ya glucose, lakini na gari ya maji na kuwa mbele yao. Mimi niwaombe, sisi kazi yetu ni kutenda. Hatutogombana na mtu, hatutojibishana na mtu, na wala hatutompa mtu maneno machafu. Kazi yetu ni kuja kuelezea ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mbunge leo amekuja kueleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Siku ya tarehe 4, kilele cha maadhimisho ya Chama cha Mapinduzi Tanganyika Packers, alisema nitakuja na ambulance. Leo mmeiona ile pale. Siku chache zijazo amesema atakuja na daraja, mtaliona. Wanakawe tusiwe na papara, tuwe na subira, kila kitu kitakaa sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii sasa nikukaribishe, umkaribishe Mheshimiwa mbunge aje atuambie tunafanya nini, tunakwenda wapi. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu.
Naomba msogee, naomba msogee tafadhalini. Naomba msogee karibu, Mheshimiwa mbunge anataka kutema cheche. Kaleta? Nani kaleta? Mheshimiwa Gwajima, unayasikia hayo? Mimi sina la kusema kama mwenyekiti kata ya Kawe. Waheshimiwa viongozi wa kata ya Kawe mliojumuika hapa na mliofanya haya leo, Mungu awabariki sana. Lakini cha pili ni kumshukuru Mheshimiwa mbunge pamoja na rais. Mheshimiwa mbunge, wewe unahudumia jimbo lote la kata, amini ya jimbo la Kawe, na uliofanya jimbo zima ni makubwa. Mungu akubariki. Umejenga vituo vingi vya Chama cha Mapinduzi, na mpaka sasa hivi unaendelea kujenga. Pesa kutoka mfukoni mwako, huna msaada wowote. Mungu atakulipa. Waheshimiwa wa Kawe, Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili ameahidi mambo matatu makubwa. La kwanza aliyoahidi kubwa ametekeleza. Mmeona ambulance? Mmeiona? Asanteni sana. Lakini la pili ameahidi ile daraja lile la Bongo Msoto, Mungu akimjalia na atampa fedha atalijenga. Makofi kwake kwa wingi sana. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mbunge tena miaka mingapi? Mheshimiwa mbunge, mimi leo kazi yangu ni kukuleta hapa mbele ili uweze kupiga cheche zako, uweze kukutana na vijana wa Kawe, wananchi wa Kawe, ili uweze kueleza machache. Karibu sana mheshimiwa mbunge, karibu sana tafadhali. Makofi kwa mbunge, makofi mengi sana kwa mbunge.
Asanteni sana. Asanteni sana, asanteni sana. Naomba wenye viti wetu wa serikali za mitaa waje hapa. Aisha, Raia, Kinyota. Kinyota yuko wapi? Ameomba udhuru. Sawa sawa. Ndugu zangu, hawa ni wenye viti wetu wa serikali za mitaa ambao pamoja na Chama cha Mapinduzi walikuwa wanaomba sana tutimize ahadi yetu ya kuleta ambulance. Wamefanya kazi nzuri sana hawa kwenye mitaa yao, kila mtu kwenye mtaa wake. Ndugu yangu Raia kwenye mtaa wake, ndugu yangu Kinyota na ndugu yangu Aisha wamefanya vizuri sana kwenye maeneo yao. Shiremba, asante sana. Wamefanya vizuri sana kwenye maeneo yao. Hebu tuwapigie makofi makubwa sana. Na kwa sababu hiyo ambulance walioiomba, jimbo la Kawe lina kata 10. Lina kata 10 kuanzia Msasani kuja Kunduchi, Kawe, Mbweni, Makongo, Mbezi Juu, Wazo, Mabwepande, Bunju, Mbweni. Lakini nimeamua ambulance ianzie kata ya Kawe. Na kwa sababu hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ndiye anatuwezesha, yeye ndiyo mtekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na sisi wabunge na Chama cha Mapinduzi. Pia tunaye mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kawe, ndugu yangu Athumani Chipeta, pamoja na katibu wake Aisha, pamoja na mwenezi wake Potpot. Hawa ndio pia wamesababisha kwa kunisukuma kila wakati kufanya ambulance hii iwepo. Hebu tuwapigie makofi sana sana. Lakini tuna wenyeviti wetu wa matawi yote 12 ya hapa Kawe, na makatibu wetu na wenezi wetu na kamati zote za siasa, na wenyewe wamesukuma sana mbunge timiza ahadi. Kwa pamoja sote wenye viti wetu wa serikali za mitaa, wenye viti wetu wa matawi yote ya CCM, wenye viti, katibu wa kata na viongozi wote wa eneo la Kawe wametimiza hii ahadi pamoja na mbunge wao pamoja na Mheshimiwa Rais. Hebu tuwapigie makofi makubwa sana. Na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, mabalozi, wenye viti wa mashina, makatibu wao na wajumbe wa mashina, tujipigie makofi haya, tumefanikisha sisi wenyewe na kazi iendelee.
Ndugu zangu, baada ya hapa tusiwe na maneno mengi. Tunataka sasa hii ambulance yetu tuipeleke tukaikabidhi kwenye kituo chetu cha afya cha Kawe. Tumewaambia watu nawaletea hii ambulance. Mwananchi akipiga simu ameugua mguu, muwahi haraka haraka mumchukue mumpeleke hospitali. Na leo tutakwenda kwa furaha, tutapita mtaa wa Mzimuni, tutapita mtaa wa Ukwamani, na baadaye sote kwa pamoja tutakwenda kuikabidhi hiyo ambulance kwenye kituo cha afya cha Kawe. Ni mali ya wananchi na ni mali yetu sisi wanakawe mpaka pale tutakaposema mambo mengine. Ninajitahidi kuleta ambulance ya pili, lakini kama alivyosema mwenyekiti, kuna lile daraja la Bongo Msoto pale. Watu wengi wanasema askofu amesema atalijenga, atajenga kweli. Mimi nikisema jambo lazima nitimize. Daraja hilo la Bongo Msoto tutalijenga, sawa sawa, eh? Mimi nitalijenga baba daraja ya Bongo Msoto na tutakuwa na furaha wote kwa pamoja. Baada ya maneno hayo, ndugu zangu, hebu tuwapigie makofi makubwa wenye viti wetu wa serikali ya mitaa. Raia oye! Aisha oye! Makonde oye! Mwenyekiti wa kata yetu CCM oye! Katibu Aisha oye! Mwanangu Potipoti mzee wa maokoto oye! Wenye viti wetu wote wa matawi yote oye! Makatibu oye! Wenezi siwaoni oye! Wenye viti wa mashina oye! Wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi na wananchi oye! Sasa tutapokea protokali ya kuondoka hapa wote kwa pamoja. Magari hayo yatatuongoza na nyuma kuna PA itakuwa mbele yetu au nyuma yetu. Tuondoke pole pole kwa mwendo wa taratibu. Tuambie wale mliokuwa mnasema hatutanunua ambulance, hii ni nini? Wale mliosema hatutaleta ambulance, hii ni nini? Tutacheza wote kwa pamoja, tutafurahi kwa pamoja. Na wanangu wa hamasa, maokoto yenu yapo pale pale leo. Sawa sawa, eh? Basi tumkaribishe mwenezi ili atoe protokali, alafu tuendelee. Karibu sana mwenezi.